Opwe mfalume.
Mfalme, najua unahitaji sana ardhi yangu iliyo pembezoni mwangu.
Ndiyo mfalume, na vita yetu ipo hapo.
Sawa mfalme, nitakuachia ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Ninajua una binti yako mpendwa unayempenda. Mimi nataka uolewe na kijana wangu, ndipo nitakuachia hiyo ardhi.
Nimeipenda hiyo.
Nafikiri usipofanya hivyo, jioni ya leo nitakupoteza, na jioni ya leo nakuja kuchukua.
We princess wangu, njoo hapa mwanangu. Sasa princess wangu, nimekuita hapa nikwambie jambo. Naona kwenye ufalume ule wa mzee yule anataka mtoto wake akuchumbie aje akuchukue leo leo. Kwa hiyo hautakiwi kuondoka hapa mwanangu.
Sawa baba.
Mwanangu iwe hivyo.
Hey! Oh. Ah. Mmoja nipo huku. Ah. Mmoja nipo huku. Sababu hapa nilikuwa nachonga chonga mshale pale. Naona kidogo silaha sasa hivi nimeishiwa sana. Yaani naona kwenye mawindo yangu silaha nyingi sina. Kwa hiyo nataka niende ile visungula hapa, lakini kwa vile umefika, ngoja tupumzike kidogo hapa afu niendelee.
Niliporudi nyumbani, baba akaanza kuniambia kuna watu wamekuja kunichumbia himaya nyingine, lakini mimi sitaki. Nakupenda wewe tu.
Ah, kukuchumbia tena?
Ndio.
Kwa nini mzee ameamua hivi? Hapo kuna kitu hakijakaa sawa.
Maana mimi nilivyorudi ndo aliponipa taarifa. Jioni hii ndo anakuja.
Sasa tukuongea na mzee, tumuwahi kabla hawajaja kukuchukia, kukuchukua.
Sawa, twende.
Mwali wetu, tumemfuata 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 mwali wetu.
Mfalme, nimekuja kwa lengo moja tu.
Princess! We princess wangu! Nahisi ngoja nimwangalie ndani mfalume. Princess! Princess! Nahisi hayupo.
Kwa kuwa umeenda tofauti na makubaliano yangu, lazima ukamatwe. Vijana, kamateni huyo. Kipara.
Ndio mfalme.
Kamata huyo. Babia huyo. Babia. Funga kamba. Walinzi wangu, twende haraka.
Side, Side, wa Side. Mfalme ameshakufa huyu mfalme.
Ameshakufa?
Ndio mfalme.
Sasa nasema hivi, kwa sababu watu wametangulia kumwaga damu wao. Wao kama wametangulia kumwaga damu, maliza huyo. Kipara.
Ndio mfalme.
Chukua walinzi wote. Nenda msituni. Kamtafute binti. Kama na iwe mbwai iwe mbwai. Sasa hapa mtafutane mlete mje na binti hapa. Kipara ametukia.
Tunaondoka tunaenda porini, lazima tumpate huyu binti. Twende tuondoke.
Kipara na walinzi wenzie toka wameenda msituni, naona warudi. Nilikuwa naomba amri yako mzee, na mimi niende msituni nikaonyeshe ushupavu wangu kumtafuta princess wa himaya yetu.
Ndio mwanangu, naomba uende na kuruhusu kwa amani tu. Ajumuike na wenzio.
Asante baba, sitakuangusha.
Hivi kinachoendelea pale nyumbani ni nini?
Itakuwa ndio ule ugeni nilokuambia unakuja.
Kwa nini mzee anaamua kutufanyia hivi lakini?
Aliniambia mwenyewe alilazimishwa, sio kwa hiari yake.
Au unanizunguka?
Mimi sijakuzunguka chochote.
Wale pale. Wale kimbia kimbia kimbia.
Mbona kazi imekuwa nyepesi sana?